Bana, bado tupo kwenye hizi taarifa sali za kimichezo. Kama kawaida, ni eneo zuri zaidi ambalo linaweza kukufikia wewe ambao unaendelea kutusikiliza kwa sasa na kututazama right now kupitia kwenye YouTube channel yetu. Heshima ya dhati kwa wale wote ambao wamekwisha kusubscribe na wale ambao tayari wamekwisha kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama kwenye Instagram, kwenye Facebook pamoja na kwenye Twitter. Mimi natumia kama Mussa Nkoningo. Leo bana, mara baada ya matokeo ya mnyama kufa 5-0 dhidi ya National El Ahly kule mjini Alexandria nchini Misri, msanii wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, King mwenyewe wa kuitwa Afande Sele, jamaa ametishia kujivua rasmi kuendelea kuishabikia klabu ya Simba kutokana na aina ya matokeo yasiyoridhisha ambayo yanaendelea kujitokeza katika michezo yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini hasa ambacho kinachagiza kuhusiana na kauli ambayo Afande Sele ameshare na sisi kwenye exclusive story kwenye hizi taarifa sali za kimichezo? Ngoja tukuunganishe naye hapa ili uweze kufahamu kwanza namna ambavyo yeye aliyapokea matokeo ya 5-0 dhidi ya AS Vita Club sambamba na National El Ahly katika mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Borg El Arabi pale mjini Alexandria nchini Misri. Afande Sele, huko live kwenye taarifa sali za kimichezo, tuambie mapokezi yako ya 5-0 mara mbili kwa maana ya AS Vita Club pamoja na National El Ahly.
Kitu cha kuongea sana hapa hakina nafasi, kwa sababu kila mtu ambaye anafahamu soka, Tanzania wengi ni watu wa soka toka utotoni mpaka wanakuwa wanajua sheria za soka na namna masharti yake, miiko yake. Kwa nadhani nilipotazama mchezo, hata kama mchezo hujaanza tayari kisaikolojia niliamini kwamba Simba, japo mimi mwenyewe ni timu yangu, lakini ni kama watu ambao walikuwa hawajui wanachokifanya, hawajui thamani wanachokipigania, yaani ni watu ambao walikuwa wanafanya bla bla mpaka mpira. Kwa kuanzia mpaka walipokwenda, namna walivyojiandaa, namna walivyocheza, walistahili kufungwa kwa sababu ndicho walichokuwa wanakitaka. Sasa wao nadhani walikuwa wanategemea hilo jambo.
Kwa kulinganisha aina ya matokeo ambayo yalijitokeza kwenye last game yenu dhidi ya AS Vita, kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba mlikuwa mnafikiri kitaenda kujitokeza kile ambacho jana pia kilitokea.
Hapana, unajua baada ya kufungwa na Vita, kwa wengi sana tukajua kumbe ukifanya mashindano kwenye hizi ligi utapotea mapema sana. Tukawa nafasi ya kusajili wachezaji wengine wenye ubora kwa ajili ya kumsaidia, tukute mambo kama yale ya Vita. Kwa kama mpira wetu umesema kwa maneno kwamba ligi yetu nzima kwa mashariki, ligi yetu ndio bovu kuliko zote, ligi ya kupata matokeo matokeo inaunda timu ya taifa ya kijinga au vilabu vya kijinga vikienda nje ya nchi. Sasa na wenzetu kwa sababu wote pamoja na wewe na sisi huku mpira huko midomoni na zaidi ya yote huko kwenye mifuko ya kujadili, kwa sababu angalia uwekezaji wa Mo pale Simba, watu wanaona ni kitu chenye tija, wakashangilia, of course hela nyingi imewekwa, na matokeo yake unashangaa Mo naye ni kama mtu ambaye hajui soka ya Bongo au anafanya makusudi, kwa sababu anaposajili ni kama anafanya masiara tu, kwa sababu unasajili mtu ambaye hata kwenye timu yake ya taifa hajulikani, hata siku moja hajawahi kuitwa, hata kama aliyoitwa haipo best 11. Hapo unasema ni professional, anakuja hapa unamsajili. Hata ni kitu ambacho nadhani ni matokeo ya mpangilio wetu wa soka na unazalisha matokeo kama ambayo Simba ameyapata. Na sio Simba, Taifa Stars inaweza kuyapata, muda wote ameshayapata, zaidi ya saba ilifungwa Algeria, Yanga ameshayapata matokeo mabaya kama haya, na Mtibwa ameshayapata. Kwa hiyo mpira wetu uko hivyo kwa sababu umejaa kwenye midomo ya wasemaji wa soka, umejaa kwenye midomo ya watu ambao ni matajiri lakini hawana mbinu yoyote, wapo kwa ajili ya kufanya biashara zao, sio kusaidia mpira. Kwa katika hali kama hiyo, matokeo ya Vita niliyategemea kuyaona pale kwa Simba. Na nadhani kama tusipokuwa makini atazidi kujirudia na kujirudia, kwa sababu nadhani wazidi kufa moyo, washabiki wanakufa moyo. Kwa hali nadhani ni tegemeo katika soka letu kama isipobadilika.
Nafasi ya Simba bado unaiona kuendelea kufanya vizuri kwenye group lao?
Kwa sababu miujiza duniani hutokea, kwa hiyo siwezi kusema haliwezekani, kwa miujiza inatokea, ila nafasi ni finyu sana, kwa sababu kumbuka wakati wao wanafikiria kupata hizo pointi za nyumbani, wakumbuka wameshafunga magoli 10, umeona wameshaingia nyavuni magoli 10, alafu tayari wale wenzao pia wana mechi za nyumbani vile vile. Kwa hiyo sidhani kama Mungu ni wa Simba tu, Mungu ni wa chochote na choshe. Mungu akitupa utashi wa kutumia jitihada na juhudi ya kujiandaa ili tufanikiwe jambo. Huwezi kujifanyia ujinga makusudi alafu utegemea eti ngekeo au sio miujiza au mambo ya kinanii bwana ya kwenye makanisa ya maombi ambayo kimsingi watu wanafanya sanaa tu pale. Ukweli ni kwamba hakunaga miujiza, fanya kitu upate kitu, ni hivyo.
Mambo makubwa mawili kwa mujibu wa wewe Afande Sele, unafikiri yanapaswa kufanya kwa Simba kwa ajili ya kuvuna matokeo angalau kwenye game hizo za nyumbani?
Mambo makubwa mawili ni kupanga mikakati thabiti, ingawa pia kufanikiwa, kwa sababu tunazungumzia kuhusu aina ya Simba inasajili hata benchi la ufundi. Hakuna mtu ambaye anajua historia ya kocha wa Simba katoka wapi, alikuwa anafundisha nini, kwa sababu mchezo uongo uongo tu mipango, watu wamepiga hela kwa moja, wameendelea na maisha. Hawa kiki na kulibali anakuja hapa kwa hajulikani, anakuja hapa kutoka kwa na hivi pale kama kwenye Tanzania ndio wanasumbua benki, hata kwa Kenya haimo, lakini Simba imenunua kwa hela nyingi na watu kutoka na kesi wana uwezo mkubwa na kwenda nje ya nchi Suva, wana uwezo mkubwa kwenda nje ya nchi wengine wanania magari. Kwa nadhani cha kufanya ni kupambana kwa moja kwamba wakatolewa, wakishatolewa nafikiri Mo kama anania kufanya uwekezaji wa soka aweke mazingira ya kuleta wachezaji ambao wanataka kuchezea Simba yenye nia ya kuwa timu bingwa. Kinyume na hapo hakuna kushinda kitegemea zaidi, hakuna Simba ikiambulia masare au ikifungwa nyumbani kule vile yote inawezekana. Kushinda kama kishinda kama haiwezi kusaidia Simba kwenda mbio zaidi, wale pia wana mechi za kushinda. Kwa hiyo kufanya na kujiandaa ya moja kuenda maji kichwani kusubiri kwenye hela.
Bwana Afande, mimi nakushukuru sana bwana kwa kuungana na sisi hapa Rock City Mwanza bana.
Hata mama salimia yote ya kwenda ziwa.
Haya bwana Afande, karibu sana Rock City Mwanza Tanzania, jiji la miamba, jiji linalosifika kwa wingi wa samaki aina ya sato na sangara.